Kwa wengine inakuwa ni kama breaking news. Yaani jana Manchester United kupiga Chelsea, hadi mimi niliona ni kaa ilikuwa ni breaking news juu. We! Noma hadi. Walai Man U mme upgrade kidogo, inafaa mwanze kula githeri kidogo hata pia mimi naona. Kama mmekuwa hivyo, ikiwa sasa siku ingine hapo jamaa yenu anauza penalty mnataka kuua yeye. Huyo Fernandes mlikuwa mnataka kuua yeye. Mlikuwa mnataka kuua yeye juu ya penalty. Sasa niliona venye mlisababisha jana. Lakini mi nilifurahia bado, mliguza si ati nini. Nilikuwa nimetarajia Chelsea itapita na nyinyi kimasalu ama wanasema kimasaku. Nilikuwa nimeona Chelsea inapita na United mbaya. Lakini mahali nilikuwa nimefika. Kumbe nilikuwa nimefika kubaya na mniambii. Majibu inarudishwa constant. Constant.
Watu wa Man U walikuwa wameamua yote.
Ni kama walikuwa wamenyeshewa na mvua ingine ya dimanga huko kwao. Wa!
Ilikuwa kubahatisha kweli.
Hadi nilishindwa.
Ilikuwa shua shuanga. Sure bet.
Sure bet, lakini bana hiyo pesa ilinipita na Bura aliniambia usikii. Bura aliniambia correct score ya 2-1, lakini mtu akawa lazy, si kuwa na mukuchu. Kabidi tu mukuchu imenitoka hiyo design. Kiyolale man jo. Lakini United big up. Ya, lakini nawaambia mkikuja kutana na sisi vinara wana Liverpool inafaa mjipange tena. Saa si ni wazee wale wa heshima na mwezi fika heshima yetu bei. Sawa. Wana United pumzikeni, lakini nimefurahia pia mimi.